Nashukuru. Kwanza mimi hapa ni mgombea halali wa ubunge jimbo la Tabora mjini lenye kata 29, lenye mitaa 134 na lenye vijiji 41. Kwamba mimi ni mgombea ubunge jimbo la Tabora mjini ambaye nimethibitishwa na tume. Sasa kweli mlinisubiri, nashukuru kuonyesha ule mapenzi, lakini yapo mambo ambayo tumejipanga sisi ndani ya chama, hasa katika utaratibu wa uzinduaji wa kampeni. Kalenda yetu sisi inaonyesha Tabora mjini tunakwenda kuzindua tarehe 10 kama kutakuwa hakuna mabadiliko yoyote ya kisheria, kwamba tutazindua kampeni zetu siku ya tarehe 10, na kabla ya tarehe 10 lazima tutakupeni taarifa muweze kuhudhuria katika hayo maeneo ambayo tunatarajia kuzindua kampeni zetu.
Licha ya kuwa na mvutano mkubwa katika sera tofauti tofauti za kitume, za kisiasa, kwa upande wako wewe binafsi umejipanga vipi katika kuhakikisha kwamba wananchi wa Tabora wanasimama na wewe bila kushurutishwa? Maana tumeona si uchaguzi wa kwanza wala uchaguzi wa pili kuona eneo fulani wapiga kura sio wa hilo eneo wanafika kuongeza kura kwa ajili ya mgombea wa chama fulani. Sasa na hii mara nyingi imekuwa inawatokea especially katika vyama hivi vya upinzani vinaitwa. Of course hata nyinyi CCM kwenu ni mpinzani vile vile. Hili kwako wewe umejipanga vipi?
Nikirudi nyuma nadhani nimekuambia jambo la kujipanga kwenye uchaguzi baada ya kuwa tume imeniteua rasmi kuwa mgombea halali wa jimbo la Tabora mjini. Kwanza moja ni kuziuza sera zangu za ndani ya chama na kuwaeleza wananchi wa jimbo la Tabora mjini nini dhamira yangu endapo wakinichagua nikawa mbunge wa jimbo la Tabora mjini. Lakini ukienda katika upande mwingine kwamba mtu atoke maeneo fulani ambaye hana haki ya kupiga kura, kwa maana kwamba yalipatikane ongezeko la mtu asiyekuwa na haki ya kupiga kura. Hapo kama atatokea mtu huyo, na imani kabisa kwamba hata tume nao watakuwa wamekosea, kwa sababu mwenye haki ya kupiga kura kabla hajapiga kura ni lazima jina lake liwepo kwenye daftari la orodha ya wapiga kura. Na ndio maana takriban miezi mitatu iliyopita kuna karatasi zilibandikwa kwamba wenye haki ya kupiga kura. Kwanza lilikuja zoezi la kujiandikisha, ambao wamepoteza labda viparata vyao, ambao wanabadilisha taarifa zao, ama wengine ambao kuna watu ambao wamekufa au wamepata ulemavu wa kudumu lakini wamefungwa, ama kuna wengine wamechanganyikiwa kwa akili, wale wanaweza wakawa sio wapiga kura halali. Kwa hiyo daftari lilivyorudi tena mitaani kwamba ni kuthibitisha mwenye haki ya kupiga kura ni huyu, lakini kama atakuwa na maboresho hayo. Sasa kama atatokea mtu mwingine kwamba yeye anakwenda kupiga kura aliyakuwa sio mpiga kura halali, kwa maana kwamba kwa nafasi yangu mimi ni mgombea ubunge jimbo la Tabora mjini, kwa hiyo mimi napigiwa kura na mtu yoyote ambaye yuko hapa jimbo la Tabora mjini na atapiga katika kituo kile alichojiandikisha. Sasa kama atatokea mtu kwenda kupiga kura aliyakuwa hana hizo sifa, kwa maana kwamba hana kiparata cha kupiga kura. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tunasema tunakwenda kuzilinda kura, kwamba mtu hatopiga kura mpaka tuhakikishe jina lake lipo kwenye orodha ya daftari la wapiga kura.
Tumejionea kwa wenye viti wa mitaa wakati wa uchaguzi wa wenye viti wa mitaa hali kama hiyo imetokea. Je, kwa huu uchaguzi mkuu unafikiri nini? Je, watakuwa wamelizuia lile ambalo lilifanyika ama litaenda kuwa kubwa zaidi? Kwa sababu hili sio la kuambiwa, ni la kujionea.
Na ndo maana sasa baada ya uchaguzi wa Novemba 2024, chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, baada ya hapo ndo tulikuja na kauli mbiu ya kusema Oktoba linda kura yako. Tumeona uchaguzi, katika uchaguzi ambao imefanyika rafu kubwa, tena rafu ambayo unaweza ukafikia hatua ukavunjika mpaka moyo. Tumeona baadhi ya watu waliingiza kura feki, tumeona baadhi ya watu wamepiga kura zaidi ya moja, Tumewaona baadhi ya watu wakitoa makundi ya watu kuleta katika kituo cha kupiga kura. Lakini kuna kauli wanasema ujinga ni wakati wa kwenda. Unaporudi tayari kuna baadhi ya vitu unakwenda kuvivumbua. Sisi chama cha siasa hasa ACT Wazalendo, kila chaguzi kuna mbinu ni lazima tunakwenda kuzipata au kuzigundua mbinu ambazo wanazozitumia wale ambao hawaamini kushinda kwa kura moja ya mwananchi mmoja. Kwa hiyo chaguzi zilizopita, hasa chaguzi ya serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, ilikuwa iko chini ya TAMISEMI, na hata ukiangalia zile ballot paper zake kuna maeneo zilikuwa ballot kwamba mimi nikijisikia naichukua ballot paper moja naweza nikaenda kutoa photocopy ballot paper 20 ama 50. Umeona, kama nikiwa katika mpango na mimi wa kufanya yale matukio ambayo wameyafanya wenzetu. Lakini uchaguzi ule kiukweli haukuwa mzuri. Lakini katika chaguzi hizi ni lazima baadhi ya vitu ni lazima tujiandae kuhakikisha kwamba visifanyike kama yale yaliyofanyika mwaka jana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji.
Sawa. Kwenye utoaji wa sera zako, japo bado hujafungua kampeni rasmi, ni kipi kipaumbele chako katika kuwapigania wanatabora?
Vipaumbele ni vingi, lakini kama mgombea ni lazima niwe nimeviandaa vipaumbele vyangu muhimu ambavyo utasimama mbele ya wananchi na kuwaeleza na wakajua huyu mgombea wetu ana dhamira na wananchi wa jimbo la Tabora mjini. Wewe ndugu mwandishi unatambua jimbo la Tabora mjini kuna baadhi ya vitu ambavyo hupaswi hata kuelezwa ukiwa mwenyeji wa jimbo la Tabora mjini na ukiwa mzao wa jimbo la Tabora mjini, kuna vitu ambavyo hupaswi hata kuviandika. Ukisimama changamoto unaziona. Leo kuna changamoto kubwa sana ya vijana kukoswa kwa ajira. Vijana wetu wengi hawana ajira. Ajira kubwa ambao wamekwenda kujiajiri vijana kuwa bodaboda wa pikipiki. Lakini ukiangalia kweli serikali ndio imeamua kwamba imeona ajira kwa vijana ni bodaboda wa pikipiki. Lakini mimi endapo nitapata ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo la Tabora mjini, situamini sana kwenye ajira ya vijana kama kuwa bodaboda wa pikipiki. Leo 90% ya vijana wanachukua pikipiki za mkataba. Kila siku anatakiwa aingize shilingi 10,000 ya kuweza kumlipa tajiri aliyempa pikipiki. Ukipiga hesabu ya shilingi 10,000, kijana itafute, atafute pesa ya mafuta, atafute pesa ya kuishi. Kwa maana kwamba ni lazima umpigie awe ana pato la shilingi 30,000 ama 25,000, na ni vigumu kupata. Kwa hiyo kuna watu ambao wamewapa pikipiki vijana kwa ajili ya kujineemesha wao. Sababu mimi na imani hakuna kijana wa leo ambaye ni bodaboda wa pikipiki hapa Tabora mjini ana uhakika wa kuingiza shilingi 30,000 kwa siku. Hakuna. Safari ndefu ya kutoka sehemu kwenda sehemu ikizidi sana nauli shilingi 2,000. Tena inakuwa ni tofauti kabisa kwamba hata na mikoa mingine. Leo bodaboda wa Tabora ukimchukua na bodaboda wa Dar es Salaam, maisha yao ni tofauti, hata uingizaji wao wa pesa ni tofauti. Sasa mimi miongoni mwa vipaumbele vyangu nitahakikisha kwamba tunaweza kusimama na vijana kutafuta mbinu zingine za kuweza kupata ajira. Leo kijana anaweza akajiajiri, lakini katika kujiajiri kwake kule mtaji wake ukawa ni mdogo, kwamba anashindwa kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Lakini ipo mikopo, tumeona mikopo ambayo inatoka kwenye mifuko ya serikali, tumeona haiwafikii vijana, na kama ikiwafikia basi inafika kwa aina ya mfumo fulani au kwa aina ya kundi fulani. Lakini hawa vijana ambao unakuta labda kuna fundi welder yuko pale na vijana wake watano, huyu ukimkopesha ana uwezo wa kuongeza vijana wengine watano na ana uwezo wa kutanua wigo wake wa biashara. Lakini